Sababu saba kwa nini unapaswa kuacha kuwa mkarimu kupita kiasi. 1. Hautaheshimiwa kamwe. Watu wataanza kukuona kama mtu wa kuburuzwa ikiwa utakuwa mkarimu kila wakati. 2. Hautachukuliwa kwa uzito. Watakuona wewe kama mtu wa kuburuzwa na kamwe hawatadhamini maoni yako. 3. Utachukuliwa kawaida. Ikiwa utaendelea kuwa mkarimu na mwenye kukubali vitu kila wakati, watu watakuona unapatikana kirahisi. 4. Utatumiwa na kudhulumiwa. Hii mara nyingi husababisha watu kukutumia vibaya. 5. Hautapata kile unachostahili. Ikiwa unataka kupata kile unachostahili, lazima ujifunze kuwa na msimamo na kujitetea. 6. Utaumizwa. Wanaweza kuomba fadhila zinazovuka mipaka yako au kukudai vitu ambavyo hujawaahidi. 7. Utakosa fursa. Lazima ujifunze kusema hapana mara kwa mara ili kuzingatia mambo ambayo ni muhimu kwako. Mwanangu, simaanishi usiwe mwema, ila hakikisha hautumiki vibaya na watu wasio na nia njema na wewe kwenye maisha yako. Ni follow Mhenga Mtanzania ili uweze kuniona, kwani usiponi follow unaweza kukosa kuniona tena. Mungu akubariki sana.